Iko hivi.
Eh kaka.
Kiwanja kuanzia hapa kwenye ile same tanki hadi kule kwenye ule mstimu nauza milioni 40.
Na.
Nasema hivi.
Eh kaka.
Kuanzia hapa kwenye aka katenki yako unako kaona.
Eh.
Hadi kule kwenye ule mstimu.
Eh kaka.
Napauza milioni 40, unipe hiyo hela sasa hivi.
Na. Kidogo sikuelewi kaka.
Nakwambiaje?
Eh kaka.
Hii mara ya mwisho. Unaona hii miguu yangu hapa ilipo?
Eh, hii hapa.
Unaona kwenye tenki lile?
Eh kaka.
Hadi kule kwenye ule mstimu ni milioni 40.
Na.
Kaka, nitakupiga tofali sasa hivi, natuko mapolini hapa. Nitakupiga nikutoe ngeo sasa hivi. Tunaelewana?
Na.
Jamani tumewachoka. Watu tupo ndani tumepumzika. Muda wote nyinyi mnapiga kelele. Shida nini?
Shida ni kwamba huyu hapa anauza.
Eh?
Ila wahenga ni waongo wahenga. Eti yo kisichoriziki hakiliki. Sasa mbona hiki sio cha kwangu na kinalika vizuri tu alafu kinamezeka kitamu. Safi.
Sasa ndugu yangu, nimekuja hapa, mke wangu kashajifungua sasa. Sasa naomba unisindikize hospitalini tukamuone afu tutarudi.
Yaani tuende wote tukamuone.
Tuende tukamuone, tumuone mtoto turudi.
Katika hili nilikuwa naomba umtafute mtu mwingine akusindikize kwa sababu mimi moyo wangu umekuwa na hofu kubwa sana.
Sasa una hofu gani wakati yule ni shemeji yako?
Hofu yangu ni kwamba tusije tukafika kule alafu bahati mbaya tukakuta mtoto anafanana na mimi.
Mtoto?
Sasa mzee wangu, yani imekuwa bahati nimekukuta baba. Yani kwa kweli nimekuja na shida kubwa sana. Yani kila nitakachofanya kinaenda tofauti. Imefikia hatua tumeachana mpaka na mke wangu, sijui ni mambo ya ushirikina. Sasa nikakaa nikafikiria, nikasema mzee ambaye anaweza kunisaidia hapa mtaani ni wewe, kwa sababu inasemekana kwamba wewe ni mchawi. Kwa hiyo nimekuja na kamfuko kangu aka mzee wangu, naomba unigawie kidogo ka uchawi ili hata mimi mwenyewe nikienda huko nikafanye maajabu baba.
Sio kirahisi hivyo.
Na.
Sio kirahisi hivyo, toka hapa. Anza upya.
Sio kirahisi.
Wewe.
Basi baba, basi.
Nani? Hivi kwa nini hamna mstaarabu? Yaani unafungua mlango unaanza kumwaga maji tu bila kuangalia kuna watu wanapita njiani. Una akili wewe?
Na.
Unaona sasa ujinga unaofanya? Kiatu changu kiko ndani huko. Hem, nipishe huko.
A few moments later.
Hello. Eti baby.
Na.
Hivi duka la kununua sabuni liko wapi nifungue?
Umeenjoy lakini.
I want problems always.
JaMwa vipi?
Na.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi kaka.
Ulikuwepo ndani kule?
Nilikuwa ndani.
Sasa mimi ndio niliacha mzigo kwenye sinki la choo.
Ah, yale mavi.
Taratibu taratibu nini? Vipi hapo piga kelele? Mimi ndio nimeachia mzigo kutokana na maji ilikuwa hamna ndugu yangu.
Na.
Ndio nikaachia mzigo nikashindwa kuflash.
Ah, ni kweli kaka. Na mimi nilivyoingia nilikuta pale kinyesi umeweka.
Nini? Taratibu JaMwa.
Si umesema maji yalikuwa hamna.
Yaani maji yalikuwa hakuna, nikaachia mzigo pale, umenisoma? Kwa mimi ndio niliachia mzigo pale. Vipi hamna noma yote?
Ah, nimekikuta kinyesi pa.
Jamani fala kweli.
We kazi hutaki kufanya. We kila siku unataka kukopa tu. Utakuja kuliwa.
Ah, naomba nisaidie kaka.
Usaidie wewe omba omba.
Yaani hata huko nyumbani mke wangu kwenyewe hakukaliki, yani amebadilika vibaya mno kaka.
Sio akukali, napo hajabadilika vizuri na atakunyima hadi haki zako za kindoa. Ih, mambo mzima. Uko poa?
Sasa ndugu yangu, huyu ndio mke wangu niliokuwa nasema amebadilika sana siku hizi.
Si una hela, sio kabadilika, una hela. Wewe uliniambia shilingi ngapi? Shika. Haya.
Basi mke wangu hao anakuja kila siku. Nimeomba 2000 kanipa 10,000.
Umeamua kunifuata hadi nyumbani, we mtoto vipi? Mimi nadili na wazee wenzangu, sio wewe kitoto. Mbona uelewi, umekuwa king'ang'a?
Ni kwa sababu nakupenda mama.
Nakupeleka wapi mimi?
Na.
Mimi nakuwa na wazee wenzangu, nakuweka wapi mtoto? Hebu jiangalie mimi na wewe tunaendana kweli?
Basi mama, kwa sababu umeshasema we unadili na wazee wenzio, kazi ndogo tu mama, leo nimejipanga.
Huyu vipi?
Vipi mama, hizi mpya hazitoshi? Nishakuwa mzee mwenzio, kwa hiyo tuchome ndani basi.
Kumbe mjinga mtoto eh. Ha? Wewe vipi? Heshima hata kidogo huna.
Sasa hizi dada, kiukweli nimetokea sana kukupenda mama, siwezi kuishi bila wewe.
Salama, mambo. Una akili timamu kweli?
Na.
Una akili timamu? Hauoni kama nipo na mume wangu hapo tunatembea?
Samani ndugu yangu, wewe kumbe ndio mume wake na huyu dada.
Mimi mmewe.
Bwana, mimi nimetokea kukupenda kaka.
Nini?
Kwa hiyo mmekubali au?
Mtondo.
Kwa hiyo
Pole sana mke wangu, maana naona unavyopata shida kuichuma hiyo mboga.
Yaani wewe acha tu mume wangu. Hapa nilipo kiuno changu kinaniuma.
Pole sana mke wangu. Nitakunyosha ndani, eh?
Unajua nini? Nimemkumbuka yule mdada wa kazi mume wangu.
Umemkumbuka dada wa kazi? Yaani sasa haunifikii mimi kwa mambo aliyokuwa ananifanyia mule ndani.
Unasemaje wewe?
Nimefuata lango ya umeme. Haiwezekani wewe wenzako wote wanatoa pesa ya umeme, wewe hutoi. Haya, nipe langu.
Na.
Nipe langu.
Sasa baba mwenye nyumba usiwe mkali bwana, hela yako nakupa hii hapa 2000.
Wewe, hii hela ni halali kweli?
Na.
Hii hela ni halali?
Ni halali, si 2000 ya umeme hiyo hapo mwenye nyumba.
Umenipa hela feki.
Na.
Nyerere hayupo hapa.
Sasa mtu alikufa anakaje kwenye hela? Mtu alikufa unasema Nyerere hayupo hapa. Mtu alikufa anakaje kwenye hela?